Yangu mahali popote msikilizo po salama kabisa, karibu kwa channel yetu Masifa Entertainment. Leo nichukue nafasi, nataka niweze kuzungumza baada ya kuona kimya cha muda mrefu kuhusu au kwa mwimbaji wetu ambaye tunamjua na ambaye ameshawahi kutoa kazi kadhaa za nyimbo za gospel kutoka pale Marekani. Huyu si mwingine ni Bisengo. Nataka nipigie simu kuweza kujua mwaka huu na ni kujua jinsi gani au kuhusu kazi zake the way amezipanga. Nakwenda kumpigia simu, kama akipokea nitakwenda kupiga naye story kuhusu hayo ambayo tumeongea hapo. Huyu ni Bisengo, ndo nampigia simu, najaribu, nataka niongee naye, nipige naye story au niweze kujua ni yapi atakuja nayo mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu, tunakupigia kupitia studio za Masifa Entertainment. Samahani tumekupigia bila kukujulisha, lakini tunakupigia kupitia Masifa Entertainment.
Amina, amina. Habari zako?
Nashukuru Mungu niko salama. Na sisi tumekupigia simu, tuna mawili au matatu. Cha kwanza tunataka tujue ni kwa nini ndugu mtumishi Bisengo umekuwa kimya sana kwa kuweza atuone kazi zako, ni kwa nini?
Sipo kimya sana kulingana kwamba miezi iliyopita kama miezi 4 sijakosea, kama minne mitano nimetoa tu kazi. Lakini pia nipo kimya kulingana na mambo ni mengi sana. Yeah. Najua mambo ya mavideo nahitaji pesa na bado pia ni mwanafunzi.
Ndio.
Kuna jaribu kubalance. Ili kimoja kisiponyoke.
Okay, sasa hivi tuko mwaka wa 2020 kumi na 22. Wewe kama Bisengo, najua kuna watu wengi wanakusikiliza na kuna watu wengi wanapenda kusikiliza, ikiwemo mimi peke yangu hapa ambaye naongea hapa, ni mmoja kati ya mafans wako wakubwa.
Ndio.
Mwaka huu wa 2022, wewe kama mwimbaji au wewe kama mtumishi wa Mungu umejipangaje na una lipi kubwa ambao utakwenda kulifanya mwaka huu? Ndio maana tumetaka tujue.
Kuhusu nimepangaje, nimepanga vitu vingi, lakini kikubwa namwachia tu Mungu.
Ndio.
Kwa sababu na mwanadamu anaweza kapanga na Mungu akapanga naye vya kwake.
Ndio.
Kuna mwachia tu Mungu afanye kazi yake, kama akisaidia mipango niliyopanga iende kama vile yeye apendavyo.
Ndio. Okay. Nimesikia umeweza kutujibia, umesema umesoma, unasoma, unafanya nini, lakini sisi kiukweli kwa sisi tumeona kama umekuwa na ukimya sana. Tutegemee siku gani au wakati gani tutakuja kuona kazi yako mpya?
Siwezi nikasema siku gani ya, lakini mwaka huu tu kazi itapatikana, Mungu atasaidia tu. Yeah. Naamini Mungu atasaidia, lakini siwezi kusema siku ama mwezi. Yeah, kwa sababu hata mimi pia sina uhakika.
Okay. Na nikupatie nafasi ya kuweza kuongea au ya kuweza kuwaambia mashabiki ambao wanakusikiliza, mashabiki wako ambao wanakusikiliza Bisengo kupitia hapa Masifa Entertainment, kitu chochote chile kenye unataka kuwaambia mashabiki wako.
Nachoweza kusema tu ni Mungu abariki sana ya kwa support anayoitoa, sio ndogo, ni kubwa.
Ndiyo.
Na maisha ni safari, hatua kwa hatua, pole pole tu.
Asante sana ndugu Bisengo, tunashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Okay. Huyo alikuwa ni mwimbaji kutoka pale Marekani, si mwingine mbali ni Bisengo, ambaye amesema kwamba mwaka huu kuna mengi ambayo yatakwenda kutokea, na kama mlivyomsikia, na sisi Masifa Entertainment tumekuletea uweze kusikia ambayo ameongea.
Siku utajibiwa, ndugu yangu. Yesu nijibu, Yesu nijibu, Yesu nijibu,